Basi nimkaribishe mzazi wetu wa kiroho ambaye tumeambatana naye, anayo ya kuongea. Karibu baba.
Wazee, shikamooni. Kwa majina naitwa Mtumishi Noel Kengese, ni mwasisi wa kanisa hili la Commander of Jesus Christ Ministry. Tupo Mwanza Buzuruga, ila hivi karibuni tutahamia Nyashishi hapo karibu. Tupo kwenye mikoa mitatu kwa sasa hivi na kwenye mataifa matatu pia. Leo tumefurahi kuja kujumuika na nyinyi. Ilikopo ni jambo la upendo kwenu na kwetu pia. Nilipata mchungaji alizungumza na mimi kuhusu mahali hapa, nikawaambia tunaweza tukajiandaa katika hilo. Naona tulikuwa tunajiandaa tokea mwezi wa 10 katika upande wa uongozi, na baadaye tukaamua kufanyia siku ya leo. Sijajua kwa nini wamefanya siku ya leo, lakini siku ya leo pia mimi kwangu ni siku yangu ya happy birthday. Kwa hiyo wamenifanyia mshangao, kwa maana leo ni siku yangu pia nasherehekea siku ya kuzaliwa. Waliponifanyia tarehe 11 ikaona ni vema na mimi nikajumuika kuwepo mahali hapa. Nimefurahi sana kuwaona. Asanteni.
Asante. Basi tulivyokuja, kama alivyosema baba, ni jambo la upendo. Tumekuja na zawadi, tunaomba mpokee. Tumekuja na mchele kilo 150, tumekuja na maharage kilo 30, tuna sabuni za kufulia boksi 2, mafuta ya kujipaka madogo ya wastani dazeni 4 na viberiti. Basi niseme kabisa kwamba sisi tumekuja kama wawakilishi, lakini wapo wengine kanisani. Tunazo salamu za upendo kutoka kwao, wanawapenda sana, wanatamani wangeweza kuwepo, lakini tumekuja kuwakilisha. Kama nilivyosema hapo mwanzo kwamba nilikuwa nikisikia na Karwande zamani nilikuwa nikija, lakini nilikuwa naishia kule eneo kwa mapadri. Hapa nilikuwa sijawahi kufika, ila siku ya leo naona Mungu amefanya jambo jipya katika maisha yangu. Nimefurahi sana kuwaona, kwa kweli nimefurahi. Ndani ya moyo wangu nasikia furaha kabisa. Bwana awatunze, aendelee kuwapigania, na naamini ataendelea kutenda mambo mema na mazuri katikati yenu. Kama mtumishi mwanzilishi wa kanisa la Commander of Jesus, kama alivyosema kwamba leo ni siku yake ya kuzaliwa, tumekuja na keki, atakata keki hapa, atakula pamoja na nyie. Ni tendo la kufurahi tu. Sawa wazee wangu. Basi naomba katika hili tuendelee na zoezi hili, alafu baadaye tutaomba idhini ya mwenyeji wetu. Sawa.